Ukiachana na hiyo story, story nyingine ni kuhusiana na Muna Love. Yes bana, Sholo kuna kitu kama akizimii hivi kutoka kwa Muna Love, anasema kwamba aache kuwatumia vijana kiunyumba, yani kuwachukua afu anaishi nao yani kama vibenteni na vitu kaa hivyo. Anasema kwamba moja tabia ambazo zinamkera ni hiyo, na vijana huwa wanahadithiana kwamba mimi nimepita pale imekuwa hivi na hivi. Kama ameamua kuwa ni mtu ambaye ameokoka na kumtumikia Mungu basi iwe hivyo. So haya makando kando ambayo alikuwa anafanya, then amemtaka Young Dee kuwa ni moja ya watu ambao wanajituma bana, acha kutaka mtelezo, sababu inasemekana kwa namna moja nyingine anaishi pale, au sio bana, kwenye E News ya East Africa TV. Yes, Sholo.
Ukimtaja Sholo Mwamba kwenye muziki wa Singeli nasema kama icon ya muziki wa Singeli Tanzania. Sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava nao wanakuja kwenye muziki wa Singeli. Tumeona Hamisa Mobetto kaachia Singeli, Harmonize aliachia Singeli na kina Billnass pia aliachia Singeli. Comment yako nawe kama icon wa muziki wa Singeli hapa nchini.
Kwanza mimi kikubwa nafurahi kwa sababu hichi kitu alishawahi kuniambia Professor J. Ananiambia ile nyimbo tunaoifanya leo au hichi kitu tunachokifanya leo kwa sasa hivi Mwamba huwezi kukiona, lakini baadaye utakuja kikiona, na mimi nitakuwa ndo msanii wa kwanza kufanya kolabo na msanii wa Singeli. Kweli leo hii naona kabisa, umeona mtu ambaye Professor J alianza na tunaona wengine wanakuja wanafanya, lakini kikubwa zaidi kilichokuwepo kwangu mimi nafurahi kwa sababu wale watu tayari walisha social media zao zina watu wengi. Kwa maana hiyo ukija kuangalia wanavyofanya ile Singeli, basi wanatutambulisha na sisi kwa watu wao, kwa wanatuongezea watu kutuamini. Ushanielewa bwana, au sio? Kwa hiyo ukiangalia wasanii wa Singeli, wasanii wa Bongo Flava wanavyofanya, kwangu mimi naona ni fresh tu. Lakini sasa kinachotakiwa wasanii wa Bongo Flava wachukue idea mpya. Unajua idea zipo nyingi sana, au sio? Wasiangalie kwa sababu tayari kuna wimbo ulishahit wa Singeli, basi mtu akapita nao tu, umeona, au sio? Ikawa ni kwake imekuwa kitu rahisi, umeona. Kwa hiyo
Hapo unamlenga nani? Maana Hamisa Mobetto ndo amefanya hivyo.
miziki ipo mingi tu, miziki ipo mingi ambayo tayari ilishahit tayari mtaani, ushanielewa bwana, au sio? Na watu wakaja kupita nayo. Kwa maana hiyo kikubwa wasiangalie hicho, waangalie vitu vipya. Wanaweza kukaa na msanii wa Singeli wakatengeneza kitu, basi mambo yakaendelea.
Wao wanakuja kweli, wana watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii wakifanya muziki wa Singeli wanauinua, lakini nishasikia kauli moja inasema wasanii Bongo Flava walikuja kuimba Singeli ndio wasanii wa kwanza kupeleka Singeli trending, hali ya kuwa wasanii wenyewe wa Singeli hamkuwahi kupeleka trending. Comment kama hiyo inakuja, we upo umekutana nayo ndo naisikia, ungetolea vipi maelezo?
Kwanza kikubwa zaidi sana mimi sipendagi sana kuvizungumziaga hivyo vitu, si trend, si nini, umeona? Mimi siangaliagi sana huko, mimi naangaliaga mziki mzuri. Ushanielewa? Hiyo miziki ambayo unasema wewe inashika huko kwenye trend, ukija mtaani hatuisikii. Ushanielewa au sio? Yaani mtaani haipo kabisa. Kwa maana hiyo kuna mziki wa social media na kuna mziki ambao upo na nguvu ya umma inaenda yenyewe mtaani na kila kitu. Kwa maana hiyo kipindi unahangaika na trend yako, sisi tunahangaika na mashabiki zetu wanasikiza vipi na wanapata vipi mziki wetu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi siaminigi sana hizo sehemu ambazo unazosema. Leo hii tumeona kuna watu wanatumia sima roboti kuongeza viewers. Ushanielewa? Sasa hivyo vitu mimi kwangu mimi yani havinitiagi sana shaka. Unajua kikubwa zaidi ni kutengeneza mziki mzuri na ukadumu miaka mingi na kutengeneza CV yako ambayo itakuwa nzuri. Yeah.
Subiani kapanda, Makata kapanda, mizimu hiyo. Sholo Mwamba naamini katika imani hizi za mizimu mizimu ya kishirikina shirikina hivi.
Kikubwa zaidi hatujalenga sana huko. Umeona, kikubwa zaidi tumelenga kuelimisha watu. So unajua sasa hivi, hata sasa hivi unaweza mtu akawa na kabila lake, lakini ile kabila lake ile lugha ya kwake kuiongea akashindwa. Ushanielewa au sio? Leo hii tumeona jando ambazo zinazotoka, umeona jando ambazo tunazopata watoto wa kiume tofautisha na ambapo wenzetu walizozipata. Ushanielewa au sio? Umeona mtu anaenda jando ya uhakika kabisa. Leo hii tumeona jando ambazo zinazofanyika za kiholela holela tu za hospitali. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi mtu anavikosa. Ushanielewa? Leo tumeona akina madada zetu, ushanielewa, wanafundwa, kufundwa mtu kukaa mwali ndani inafikia karibia hata miezi miwili, miezi mitatu, lakini leo hii tumeona mtu anakaa wiki mbili, wiki tatu, anaenda anachezwa, shughuli imeisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi hajafundishwa, na ndio maana na safari hii yani au kipindi hiki watoto wadogo, umri mdogo, mtu ajui zile mila za kwao. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tumeweza kuonyesha watu kwamba Mtanzania halisi ana vitu vyake anavyo, na mziki wetu halisi kuna vitu ambavyo tukiviimba basi vitaweza kuwapa watu ujumbe.
Bana Sholo Mwamba, mimi sikuchoshe. Interview tumemaliza. Ila kabla tujamaliza, mimi nina swali langu la mwisho ambalo nitakuwa nataja msanii mmoja. Wewe kaza unatupa define ya huyo msanii unavyomfahamu wewe au sifa unazomfahamu kuhusu huyo mtu, shabiki yako au mtu unasema hajui hizo sifa unazozifahamu wewe kuhusiana na huyo msanii, sawa? Tuanze na Young Dar es Salaam.
Young Dee paka lapa, si unajua zile msanii mzuri, si unajua zile fresh kabisa, ila si unajua zile yani asipende sana slow slow slope slope, unajua zile mteremko, ushanielewa. Maisha yale aweke pembeni, afanye kazi yake. Paka lapa, si unajua zile msanii mzuri kabisa.
Meja Kunta.
Meja Kunta, si unajua zile ni msanii mzuri, si unajua zile anafanya vizuri kusema kweli. Kipindi cha kati hapa ni msanii ambaye amesaidia sana Singeli ikafika sehemu, si unajua zile, ila kuna kitu kinaitwa haraka haraka haina baraka, si unajua zile. Kwa hiyo asiwe na haraka sana ya maisha, si unajua zile, akadanganyika sina hivi na vile, si ni kwanza uhai wako, si unajua zile nafsi yako, watu wako, si unajua, naamini utajiri wa kwanza ni watu. Kwa hiyo kwanza akiosha kuwa na watu wengi na industry yake akishaitengeneza vizuri, hivyo vingine vitakuja tu. Kwa hiyo asiwe na haraka haraka, ni msanii mzuri kabisa.
Muna Love, Muna Mapenzi.
Muna Mapenzi, si unajua zile mama bwana, si unajua mama yetu, si unajua zile ni mama kusema kweli ana support kubwa sana kwenye industry yangu ya mziki na kila kitu, na namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kwa kumuona amebadilika, yupo katika nafasi nyingine kabisa ya ulokole. Lakini si unajua zile kitu ambacho si sifa ambayo sinaweza kusema anatakiwa aiache kabisa maishani mwake ni kuchukua wavulana na kwenda kuishi nao, si unajua zile kile kitu kusema kweli kinamuondelea CV yake, kwa sababu unajua sisi watoto wa kiume tukikaa tunahadisiana tu, unajua hivi na vile sini. Kwa hiyo kuna stori nyingi ambazo nimekutana nazo, vile vitu aweke pembeni, amwangalie sasa hivi safari hii ipo katika Mungu, kwa maana basi amwangalie anapigania vipi nafsi yake, anaongea vipi na Mungu. Ndio vitu ambavyo kusema kweli mimi nikiviona kwake na enjoy na fly.
Tumalize na Manifongo.
Manifongo tunajua zile ni msanii mzuri sana kusema ukweli, unajua mzuri sana, mzuri sana. Lakini unajua zile kitu ambacho naweza kumkaa na kumwambia na kumshauri, unajua akiwa kama DJ wangu, akiwa kama rafiki yangu, akiwa kama msanii mwenzangu, aangalie marafiki wa kuendo nao, marafiki wa kuendo nao, yani marafiki wa kukaa nao. Unajua ndiyo tayari hivi na vile, lakini sasa ukisema kila siku tu baridi tu, safi tu, maisha hayo yashapitwa na wakati. Kwa hiyo usela unaweka pembeni, unafanya mziki. Ache usela afanye mziki.